Naam, mbali na hayo, suala la changamoto za afya ya akili miongoni mwa wanafunzi na walimu liliangaziwa zaidi katika siku ya pili ya kongamano la siku 4 la walimu linaloendelea jijini Nairobi.
Wakati wa kongamano hilo, washiriki walielezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya matatizo ya kiakili, huku wakitoa wito wa juhudi za pamoja na kukabiliana na matatizo hayo.
Suala la mpito wa mfumo wa masomo wa 8-4-4 ama 8-4-4 hadi ule wa mtaala wa umilisi pia uliangaziwa.
Jumamosi asubuhi jijini Nairobi, walimu 80 kutoka shule 80 walikutana kwa siku ya pili ya kongamano la siku 4 lililoandaliwa na shirika la kufadhili elimu la Kenya Education Fund. Ni hapa ambapo suala la afya ya kiakili shuleni liliibuliwa, huku mito ikitolewa ya kuwapa walimu ujuzi wa kukabiliana changamoto ibuka ya matatizo ya kiakili.
Mental health is a challenge, and if you're not keen, there are those who are suffering without knowing that they have that mental health problem. And it's not only to the students in our schools, even the teachers themselves.
Most people don't realize that maybe you have that problem, and maybe your perception is on the extreme side of maybe mwenda wazimu.
Kongamano hilo aidha linalenga kutatua sintofahamu na ugubika mpito wa kutoka katika mtaala wa elimu wa 8-4-4 hadi katika ule wa CBC.
Not sure of how the transition or if we'll get more students. I'm sure we are still waiting to see how the CBC will chip in.
CBC is something that is actually doable, is good. It's just a matter of changing our perspective towards it.
Wanaoshiriki wanapata mafunzo kuhusu afya ya kiakili na jinsi ya kudhibiti msongo wa mawazo, mbinu za kimsingi za utoaji ushauri na saa, sifa za kuwa kielelezo bora miongoni mwa masomo mengine.
Number one, we are focusing on career choice, so that we can be able to shape their career aspirations, their leadership aspirations, and most importantly, their well-being.
Shirika la Kenya Education Fund ni shirika lisilo la kiserikali linalotoa udhamini kikamilifu kwa wanafunzi wa shule za upili na wale wa mwaka wa kwanza katika vyuo vikuu kutoka kwa familia zisizojiweza.
Currently we have 620 students actively in different high schools, and over time we've been able to support more than 4,500.
Kongamano hilo litakamilika Jumatatu. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.